Shule ya msingi ya serikali ya Michael Urio iliyopo katika kata ya Kunduchi wilaya ya Kinondoni imelazimika kufungwa kwa muda baada ya maeneo ya shule hiyo kukumbwa na mafuriko ya maji yaliyotokana na mvua zilizonyesha kwa siku 3 mkoani Dar es Salaam. AyoTV imefika shuleni hapo na kukuta maeneo mengi yamezingirwa na maji ambapo madarasa yote hayawezi kupitika na itafungwa kwa muda usiojulikana mpaka pale itakaporekebishwa ili maji yasituame. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 800 kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4 kwa mchepuo wa Kiingereza.
Shule hii ni shule mpya ambayo ina wanafunzi sasa hivi tunaelekea kuwa na wanafunzi zaidi ya 800. Mwaka huu peke yake, mwaka huu wanafunzi walioandikishwa ni zaidi ya wanafunzi 500. Lakini tulikuwa tuna wanafunzi ambao tumevuka nao mwaka zaidi ya 400. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tuna zaidi ya wanafunzi 900 mpaka 1000 watakaokosa masomo tusipofanyia kazi changamoto hii kwa umakini. Na hili tatizo ni tatizo ambalo hatujawahi kupokea mafuriko mengi namna hii. Nafahamu halmashauri tuna mpango wa kufensi na kujaza kifusi hapa, lakini hata tukifensi na kujaza pasipo kuweka mitaro huko tutakuwa ni sawa na bure. Ukiangalia nyumba za majirani waliofensi na wameweka vifusi hawana hii changamoto.
Labda shule itafungwa kwa muda gani?
Kwa sasa hivi siwezi nikasema itafungwa kwa muda gani, lakini ni mpaka pale ambapo tutarudisha mazingira rafiki ili wanafunzi waweze kuwa salama. Hatuwezi tukaruhusu watoto wetu wakaja hapa wakawa hawako salama. Kuna mashimo ya vyoo, kuna magonjwa ya milipuko, kuna mbu, kuna kila aina ya kitu kinachoweza kikatokea hapa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe siwe kama diwani siwezi nikakubali shule ikafunguliwa wakati mazingira hayajawa salama.
Hii ni primary au sekondari, na labda hamjafikiria kwamba wakati mnaendelea kutafuta suluhisho kwamba muombe kwenye shule za jirani?
Hapa shule hii kuna shule mbili hapa. Tuna shule ya sekondari ambayo yenyewe haijaathirika, lakini pia tuna shule ya awali na msingi hapa ambayo inafundisha kwa mchepuo wa Kiingereza, na ni shule nzuri na inafanya vizuri na ni shule yenye uhitaji. Hapa yenyewe mwaka jana tumefanyisha interview wanafunzi na wazazi waliokuwa wanataka kuwaleta watoto hapa almost 1000 kwa darasa moja. Kwa hiyo utaona hata wanafunzi wengine tuliwakataa kwa sababu hatuna uwezo wa kuwabeba. Kwa hiyo ni shule nzuri, ni shule imeandaliwa katika utaratibu mzuri, na hata miundombinu unaweza ukaona hapa ni changamoto tu ya mafuriko. Pamoja na changamoto yote hakuna maji yaliyoingia madarasani, mnaweza mkaona. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ya hii fence pamoja na kufanya backfeeding ya kujaza vifusi ili sasa tuweze kuwa level moja. Wakati tunajenga shule hii tulikuwa tunajua changamoto iliyoko hapa, na ndio maana msingi ilipandishwa ikawa juu kwa kiasi kile. Na mkiangalia hata ndugu waandishi wa habari, mkizunguka tena eneo la shule mtaona maeneo yote ni tambarare. Kwa hiyo hakuna sehemu kusema kwamba huu ulikuwa ni mkondo wa maji au ulikuwa ni nini, hapana. Ni kwamba maji yametwama kwa sababu hayana mwelekeo ya wapi kwenda. Mimi huwa napenda kusema na napenda kusimama na kile ambacho ni cha ukweli. Tuwasaidie wananchi wetu. Tatizo hili halijaja tu. Kijiografia kata yetu ya Kunduchi iko chini na ni tambarare kama unavyoona, lakini kata ya Wazo iko juu, Bunju. Kwa hiyo maji yote yanayovunwa ya mvua yote, kama haujayaandalia miundombinu huku, automatic yatakuwa hayana kwa kwenda, yanabaki kusimama katika eneo moja. Kwa hiyo kuna wananchi wamehama majumbani mwao, hawana pa kulala. Kuna wananchi wamepoteza mali, wameharibu mali, hawana. Shule hii tumejenga kwa gharama nyingi, lakini leo tumelazimika wanafunzi wasiweze kuwepo. Hawezi tukawa na wanafunzi katika mazingira haya. Upande huu wa sekondari mtauona Unapitika, ni eneo hilo hilo moja. Sasa ni muombe au niombe serikali kuu kwa kuanzia na TANROADS. Ukienda na nyie waandishi, bahati nzuri mnafuatilia mambo. Ukianza huku Tegeta hapa njia panda kwenda Wazo, nenda mpaka Bunju basi haya, hakuna mtaro hata mmoja, na tuna barabara kubwa. Sasa wanaofelisha kwa asilimia kubwa, wanaofelisha au wanachonganisha wananchi na serikali ni wataalamu wetu. Huwezi ukajenga barabara kubwa namna ile ikakosa mitaro. Lakini hata pale ambapo pana mtaro, discharge, mwelekeo wa maji unakuta yameelekezwa kwenye makazi ya watu. Tunakuwa hatuko fair. Wananchi wanaishia kumlalamikia Mheshimiwa Rais, wanaishia kumlalamikia mbunge, tunaishia kupata lawama sisi madiwani. Wananchi wamenunua viwanja serikalini maeneo haya vilivyopimwa, ikiwemo hapa pamepimwa na pana hati. Wanalipa kodi za ardhi, wanalipa kodi zote za halmashauri, lakini miundombinu yao inakuwa sio rafiki. TANROADS nimewaomba na nawaomba tena, nimezungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, ambayo TANROADS ni taasisi iliyoko chini ya wizara yake. Nimemuomba watafute watusaidie sisi watu wa local government kuepukana na hii changamoto. Kuna wakazi hapa waweze kurudi majumbani, shule iliweze kuendelea, tupate mtaro wa dharura. Mimi sina shida na mpango mkubwa ulioandaliwa na serikali kuu, sina shida na napongeza kwa sababu tulipokea ugeni hapa kutoka serikali kuu, wamefanya study na najua wanafanyia kazi. Sina shida na hiyo mipango, lakini wananchi wangu kwa sasa hivi wanaishije? Wananchi hawana pa kulala, wananchi hawana pa kupita, lakini wanafunzi hawana pa kusoma kama hivi. Kwa niombe sana tulichukulie hili kama jambo la dharura, kama tunavyochukulia madaraja na barabara. Hatuwezi tukaweka vipaumbele kwamba vipaumbele ni madaraja, hatuna barabara. Hapana, hata shule, elimu ni vipaumbele. Hata maisha ya wananchi ambao hawana pa kulala sasa hivi ni kipaumbele. Hata miundombinu ya ndani ya wananchi ambao hawana kwa kupita ni kipaumbele. Kwa hiyo niombe sana na niombe serikali yangu ambayo ni serikali ambayo naamini ni sikivu, pamoja na sisi halmashauri tushirikiane. Sisi Kunduchi hata hatuhitaji mambo mengi, hatuhitaji malami, hatuhitaji barabara zetu zikipata mitaro tu, sisi Kunduchi we are more than comfortable. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana na nyie waandishi mtufikishie ujumbe, na naamini viongozi wetu ikiwemo Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu ambaye makamu wa Rais ambaye maafa yako chini ya ofisi yake, naomba atuangalie Kunduchi kwa jicho tofauti. Taasisi za serikali na zisizo za serikali, tunaomba mtukimbilie, tuna uhitaji. Mimi nazungumza kwa niaba ya wengi ambao hawawezi kupata nafasi ya kusema kama hivi. Tuna uhitaji wa chakula, tuna uhitaji wa magodoro, tuna uhitaji wa nguo, tuna uhitaji wa malazi. Tutumie ubinadamu. Nawashukuru.